Okay, Kenyans, mi najua mi ni king wa kiki, nimewachanganyanga sana, nimewapiga vipindi miaka nyingi, lakini aki walai, mi aki, I confess, mimi ya huyu sihusiki. Huyu mother mi amenipiga by surprise. Vile story imetoka, my brother has called me, my big brother Kioko. Akaniambia huyu mother amekuanga akikutafuta for 5 years, hata ashaipiga hata kwa simu yake. My brother akaibrush off. Sasa saa hii ndio mimi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu, anafanya nini? Okay guys, this is a very, it may look like a joke but it's also emotional. Sitaki kuichukulia kama jokes juu I'm like, what if it was true? Let's say mamangu tu kwa tu ako hai mahali, you know? I think that will change my life forever. And that's why I don't want to brush it off. Even though kuna story ya ziada hapo juu, okay, naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya, mimi sio Mkamba. Naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya. Naweza kuwa najiforce na Kioko, kumbe mimi nafaa kuitwa Wetangula ama natembea mahali. It's just, but again I ask myself, I attended my mom's burial. I was a child, yes, around 7 years old, but I witnessed that grave. So I'm just, should I pursue a DNA? Is it even possible? Guys, aki mi yenyewe sijui. It's because, yani me, if my mom was alive, man, that would have been the best thing in my life, you know? I don't know what I should do. I have no contacts of this woman. How will I get her? Someone help me. But guys, okay, mi na jokes nyingi, but this one, this is it. Mi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu, anafanya nini? Okay guys, this is a very, it may look like a joke but it's also emotional. Sitaki kuichukulia kama jokes juu I'm like, what if it was true? Let's say mamangu tu kwa tu ako hai mahali, you know? I think that will change my life forever. And that's why I don't want to brush it off. Even though kuna story ya ziada hapo juu, okay, naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya, mimi sio Mkamba. Naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya.
Huyu mama mwenye amejitokeza, mwenye anasema huko online ati yeye ni mama ya Bahati, ina confuse sana. Ina confuse kwa nini? Kwa sababu Bahati mwenyewe yeye alisema mamake alikufa na alikufa akiwa mdogo na tena aliattend burial yake. Sasa maswali iko huku. Kama Bahati aliattend burial ya mamake na sasa mamake amejitokeza na anasema yeye ni Mluya, basi yule mama aliyezikwa alikuwa nani? Yule mama aliyezikwa mwenye alikuwa anaitwa mama ya Bahati alikuwa nani? Kwa sababu alizikwa kwa akina Bahati akiwa kama mama yao. Tena huyu mama anasema huwa anaona Bahati huko online, lakini kila wakati akimuona anasema nitakuja kusema, sitakubali kukufa na hii siri. Ati atakuja kusema ya kwamba Bahati ni mtoto wake. Na anasema vizuri, yeye alipatana na yule mwenye anaitwa Baba Bahati ambaye ni Kioko, walipatana huku Nairobi, na wakati alikuwa anatoka kwake wakiachana, alijikuta ako na mimba. Akazaa mtoto na akampeleka Children's Home. Juu yeye hakuwa na uwezo wa kumlea. So anasema alizaa na akampeleka Children's Home. Na yeye tu ndiye alikuwa na hiyo siri ya kwamba Amepeleka mtoto children's home. Hii maneno ni ngumu. But Bahati anaonekana haijamuudhi. Hii story ya huyo mama haijamuudhi. Juu Bahati anasema kama ni ukweli ni mama yake na ako hai, atafurahi sana. Kama ni ukweli ni mama yake na ako hai, atafurahi sana. Mpaka anauliza, kwa hivyo inaweza kuwa yeye sio Mkamba. Yeye anaweza kuwa ni Mluya. Anaweza kuwa anafaa kuitwa Wetangula ama anafaa kuitwa Natembeya ama hizo majina zingine huko za Kiluya. But hapo hata Bahati ana maswali ya kujiuliza, kwa sababu kitu ya kwanza huyo mama amesema babake Bahati alikuwa ni Mkamba, alikuwa anaitwa Nicholas Kioko. So hata kama Bahati atapata huyo ndiye mamake biological mother, bado Bahati ataishi akiwa Mkamba, kwa sababu huyo mama anasema baba ya Bahati alikuwa anaitwa Nicholas Kioko, alikuwa Mkamba wa Machakos. We, hapa itabidi Bahati aharakishe afanye DNA. Juu huyo mama ako na confidence ya kwamba yeye ndiye mama ya Bahati. Na kama ni ukweli, mama ni mama, Bahati achukue mama, aoshe mama, amuweke maisha mazuri, maisha ya tajiri.